Info Channel. Subscribe now.
Asante sana mtazamaji wa Gangana Info Channel. Shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe hapo, support yako ni muhimu sana. Nataka tu nikufahamishe hivi kitu kimoja ambacho pengine ulikuwa unajiuliza maswali hivi juu ya wale watu ambao unawaona barabarani wakihesabu magari. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hao wanahesabu magari kwa sababu gani? Kwa hiyo leo utapata jibu kamili kwenye barabara hii ya barabara ya New Bagamoyo ambayo huku inaelekea zake Mwenge na huko Bagamoyo kutokea zake town hapa maeneo ya Bamaga. Najua bado inaendelea, ipo na ukarabati sehemu kadhaa kadhaa, lakini watu wengine wanaendelea kufanya kazi zao kama hawa hapa. Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani dada?
Naitwa Diana Mpumilwa, natokea Chuo Kikuu Ardhi.
Nimekuona kwa muda mrefu, ikabidi nisimame hapa na vifaa vyangu. Kwa nini mnahesabia magari haya? Lengo ni nini?
Hii sisi ni pati ya masomo darasani, tunaita project. Kwa hiyo ni masomo yanaendelea, lakini pia na hii kazi inaendelea, ni kwa kipindi cha semester nzima tunaifanya, lakini inafanywa kwa kusudi maalum. Sio kwamba tunahitaji kujua magari ni mangapi barabarani, no, ila ni kwa ajili ya kutambua hasa spidi iliyopo ya magari barabarani, lakini tutambue hizi barabara, je, zimekidhi vile viwango ambavyo vinahitajika. Sio tu barabara, lakini pia na haya mataa pamoja na vingine vyote vinavyohusiana na barabara. Kwa hiyo sisi tunachukua spidi ya magari, tunachukua idadi ya magari, alafu tunaenda kufanya design vizuri. Sasa tutatambua vitu gani havijakidhiwa katika utengenezaji wa barabara na vipi viongezwe, vipi vipunguzwe. Lakini sehemu ya pili pia itabidi tu design upya sasa hizi barabara kwa kuongeza pia upana wa barabara kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Na hiyo ni kutokana labda na wingi wa magari husika katika barabara hii.
Ya, sasa hilo ni sababu kubwa pia, na hii tunavyoona foleni pamoja na kuwa barabara zinaongezwa, lakini pia tunaona foleni bado haiishi. Kwa hiyo inabidi sisi tuje tufanye hii kazi muda ambao flow inakuwa ni kubwa sana ya magari. Pale ndo tutaweza kutambua kwa nini labda foleni inakuwa kubwa sana na ni kwa muda gani na tutawezaje sasa kucontrol hizo foleni za
Hasa hapo unachoandika andika spidi, unajuaje kama hii ni spidi ya 50, mtu kapita na 120?
Issue ya speed bwana, tunafanya kwa kuwa hatuna vifaa vya kufanyia automatic, tunatumia manual. Hiyo tunapima distance, lakini pia tunakuwa na stopwatch. Kwa hiyo tutakuwa na distance yetu kiasi fulani, tunakuja tunaangalia magari, tunachagua sisi idadi ya magari ni kuanzia magari 100 na kitu kuendelea. Kwa hiyo tunakuwa tunapima gari likifika point ya kwanza mpaka linapofikia point ya mwisho, tunarekodi ule muda, alafu tunaenda kufanya calculation sasa ya zile spidi za magari, kwa kuwa hatuna vile vifaa ambavyo ni automatic vingetusaidia kwenda haraka zaidi. Kwa hiyo inabidi tufanye manual.
Kwa hiyo hapa nikukuuliza, hautajua spidi ambayo imetumika kwa muda huu.
Kwa hapa siwezi nikajua mpaka nikafanya hizo calculation. Kwa hiyo tunaweza tukaja kufanya usiku kabisa, kwa sababu pale tunatakiwa tuje ule muda ambao hauna foleni sana, ndio tutajua tabia ya magari, spidi zake zipoje kwenye hii barabara.
Lakini pia si unahesabia gari moja, mbili, tatu.
Ya, gari la kwanza limeanzia sehemu tulipoanzia kupima ule umbali mpaka tulipoishia sisi, labda tumepima mita 100. Tulipoanzia kupima mpaka tulipoishia spidi iliyopita pale. Kwa hiyo tunarekodi ule muda, alafu tunaenda kugawanya na ile distance tuliyopima, tutapata spidi ya gari.
Aha. Nikiuliza swali la idadi ya magari mangapi yamepita kwa muda ambao umeanza kazi, sitapata jibu kwa sababu wewe hukudili na hiyo sana.
Huwezi kupata issue ya magari yampita mangapi, ninaweza nikakupatia kwa sababu ndo kazi ninayoifanya hapa. Ila tu siandiki kwa namba, ninaweka alama, baadaye nitakapotoka hapa ndo naenda kufanya summation sasa. Najua jumla ya magari yaliyopita kwa muda niliyofanya, na tunafanya ni kwa maximum ni masaa 3, lakini kwa kila robo saa natakiwa nijue yampita magari mangapi.
Kwa kila robo na saa hapa barabara inapita magari mangapi?
Kwa hiyo leo nimekuja ninafanya hii kazi, nikitoka hapa ninaenda sasa kujumlisha. Robo saa la kwanza alipita magari mangapi, robo saa la pili tunachukua robo saa 4 ambazo magari yamekuwa ni ya idadi kubwa kuliko zote.
Hapa tuwezi kujua hata kidogo, robo saa fulani.
Huwezi, kwa sababu unaona issue
Na hivi namba namba vingi sana ambao vihesabie hivi.
hapa ni mpaka nitulize akili niwe nimekaa fresh nianze kuhesabia vizuri. Yeah.
Aha. Kwa hiyo ni part ya masomo.
Yeah, ni pati ya masomo ipo darasani. Achana na field, ile field ni issue nyingine. Hii ni pati ya somo darasani. Na maana kama umefeli utarudia upya tena mwakani. Yaani sio kwamba ninafanya field, hapana, ila ni pati ya somo darasani.
Mwalimu anajuaje sasa? Yupo darasani kule, wewe upo huku peke yako. Unaweza ukafix mambo hapa.
Huku tunafanya kwa sababu hivi vitu ukikosea mwisho wa siku unavyoendelea na design yako vinakugomea mbele. Kwa hiyo lazima uwe accurate mwisho wa siku, kwa sababu tutaingia mpaka kwenye computer software kwa ajili ya kufanya hiyo design. Baadaye itakuja kudisplay barabara mpaka zitakapokuwa mpaka mwisho itakuwaje. Kwa hiyo kama umekosea lazima itakugomea. Alafu isitoshe hii kazi ilishafanywa na ndio maana unaona barabara hizi zipo. Kwa hiyo ina maana data zake zipo tayari. Wewe ukikosea actually yeah, ndio.
Huwezi kudanganya kihivyo yani. Lazima patakuwa na ukaribu karibu.
Yeah.
Umefanya barabara ngapi somo hili wewe?
Somo hili mimi ndo naanza, ndo experience yangu ya kwanza, ndo barabara yangu ya kwanza, naanzia Morocco mpaka Afrikana. Tupo maeneo mengi, tumegawanyika magrupu mbalimbali. Yeah.
Hizi data zenu, masomo lenu haziwezi kuisaidia katika takwimu za serikali kupeleka serikalini?
Zinaweza kusaidia vizuri hasa kwa maeneo yale ambayo yanaonekana ni tatizo. Kwa mfano tukiangalia zile junction ambazo zinakuwa na foleni sana, serikali kama itaamua kutumia hizo data kwa ajili ya kufanya mabadiliko inaweza pia, kwa sababu walimu wanaotufundisha sisi ndio mainjinia wanaohusika na masuala ya barabara.
Muda gani? Wakati wa trafiki ama taa zikiwa zinafanya kazi ndio somo lako linakuwa vizuri?
Somo linakuwa vizuri nikiwa na mataa. Ndio maana siwezi matrafiki yakishaingia barabarani mimi siwezi kuendelea na kazi tena.
Hamwezi kuongea nao kwa
Tunaomba, lakini sasa wakisema wao waache hiyo kazi huku tayari linakuwa ni tatizo. Kwa mfano Morocco hapa na Mwenge tunashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu ikishafika mida ya saa 10 tu pale magari yashachanganyana, hayafuati tena mataa. Kwa hiyo utasababisha msongamano mkubwa sana. Yaani ukituachia robo saa moja tu inakuwa ni issue.
inakuwa ni shida.
Yeah, kwa
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye somo lako.
changamoto iliyopo bana ni kama hivyo hali ya hewa, mchana jua ni kali sana. Wakati wa kufanya hii study, mchana jua ni kali sana, lakini pia inanibidi nitumie masaa mengi kufanya hii kazi kutokana na kwamba muda ambao nilitakiwa nifanye kazi wanakuwa wamekaa traffic. Kwa hiyo inabidi mimi nianze mapema niende mpaka traffic atakapofika ndo niondoke.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Jana upo mwaka ngapi?
Mwaka wa pili Ardhi University.
Ambapo mnakamua hadi miaka 4.
Ya miaka 4.
Kozi gani?
Civil Engineering.
Ndio kwa ajili mrekebishe barabara. Sasa barabara yetu mpya hii tutegemea hivi karibuni inaweza ikapanuliwa.
Ah no, barabara ni mpya, haiwezi kapanuliwa saa hizi. Ila sisi tunatakiwa tuangalie, tufanye sisi, wao walishafanya. Kwa hiyo ndo hapo ndo maana nikakwambia nikifoji nitakamatwa kwa sababu vitu vitagoma. Hao watu walishafanya hii study ndo maana wakadesign. Lakini sisi tunaweza tukaredesign upya kwa ajili ya miaka mingine ijayo. Wao wamekadiria labda miaka 10 20 ijayo. Sisi tutafanya na sisi kivyetu tukiongezea labda barabara kwa upana wake. Miaka mingine ijayo tena kwa wakaja kutumia kwa study tuliofanya sisi leo.
Sehemu za hatarishi hivi, ajali nini, uogopi?
Hapana, kazi ukishaipenda unakuwa tayari kwa chochote. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema mbona wewe mdada huoni kazi hivi vitu na nini, lakini kitu ukishakipenda.
Na masomo hayo mwenyewe uliyapangilia tangu ukiwa kwenye ngazi za chini, kwa sababu nitaka nisome civil engineer.
Ya tokea zamani sana, tokea mdogo nilitamani sana hicho kitu na ninaipenda, of course nafurahia nikiwepo kazini.
Asiongere sana na Mungu akubariki umalize vyema.
Amina, asante sana.
Bwana, shukrani sana. Nikumbushe jina nani?
Diana.
Diana, maana tayari nishaanza kuzeeka. Tulikuwa tunaongea na Diana, mwanafunzi wa chuo cha ardhi pale, anasomea civil engineering. Yes, mhandisi huyu na kutaka kufafanua juu ya hii kwa nini wanahesabu magari. Ni pati ya masomo yao, na kubwa zaidi kuangalia miundombinu baadaye inaboreshwa vipi zaidi. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.